Kwa afya. Tuko Kilimanjaro, hapa ni Moshi, Moshi Kilimanjaro. Apostle Emmanuel Malisa nikisimama kwa niaba ya Angels of God International Ministry duniani kote chini ya babangu Prophet David Richard. Kwa wote ambao wana mapenzi mema, hii ni ishara ya Kristo mwenyewe kwa ulimwengu. Na kwa kuwa tulifundishwa upendo, upendo ni Mungu. Kwa tuko hapa kwa niaba ya Mungu mwenyewe, si kwa ajili ya mapenzi ya mwanadamu awaye yote, ila kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha pia, na tumesimama hapa kwa niaba yenu, tukiamini kabisa kwa wale wenye mapenzi mema katika mwili wa Kristo na duniani kote. Haya ni moja ya matukio ambayo yanafanyika kwa ajili ya watoto wetu na watu wote duniani ambao Mungu angependa kuwafikia. Mungu akubariki sana, tunawapenda. Karibu Angels of God Arusha pamoja na Moshi pia. Shalom.
Yes. So hichi ni kituo cha watoto na hizi ndizo zawadi ambazo watu wamecontribute kwa sababu ya kuwaletea watoto wao, kuonyesha upendo.
Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Hmm? Unaitwa nani? Hmm? Unaitwa nani?
Ndio amshakula. Hao ndio watakuwa wameshika majina.
Fanya kwa ajili ya haya watu wasiojiweza. Yesu anasema siku ile mtaniuliza, lini ulikuwa uchi tukakuvika? Ni lini ulikuwa unaumwa tukaja tukakutazama? Lakini tunapowatendea wale ambao ni wenzetu na wasiojiweza, tunajua tumegusa moyo wa Kristo. Lakini pia kuwaendelea kualika wengine waweze kufanya kazi hii njema ambayo Mungu ameruhusu iwepo duniani. Kwa lengo letu kubwa ni hilo, kuwaletea sehemu kidogo ya moyo wa upendo, vyakula na vinywaji na vitu mbalimbali pamoja na keki, ni ishara kwamba Mungu anawapenda. Na sisi sote tutaenda kutoa hesabu mbele za Bwana. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo yametufanya leo tuweze kufika hapa. Naam.
Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya kile ambacho ameweka ndani yenu, na zaidi sana Yesu anasema nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa na kiu mkanipa maji.
Amen. Amen. Ndio.
Lakini pale mwishoni anasema kadri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu ndivyo mlivyonitendea na mimi.
Ndio. Amen.
Bwana, sisi tunaamini kadri ambavyo mmewatendea hawa ndugu zetu mmemtendea Mungu.
Ndio. Amen.
Yule mara nyingi anasema tusiwaite walemavu bali watu wenye ulemavu.
Amen.
Na anasema kuwa mlemavu sio kushindwa kufanya kitu.
Ni kweli.
Tunaamini kupitia watoto. Mimi niliwahi kukaa kwenye hii idara kule dayosisi wakati fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka huku Moshi na tunajua kuna ambao wengi wakiwa katika hali hii, wengine wametoka wameenda kwenye vyuo vya ufundi na wanajiendeleza na maisha yao.
Ndio. Mm. Mm.
Na hata kama mmekuja mtaona mmoja wapo anayefanya usafi hapa
Mm. Mm.
ni tokeo la mwanafunzi hapa. Sasa hivi anaweza kujitegemea, anaweza kufagia, anaweza kuzungumza na walimu watawapa ushuhuda baadaye, lakini wamekuja hawawezi, ila Mungu akafanya kitu.
Mm.
Kwa hiyo tunawashukuru Roho Mtakatifu ambaye amewapa huo ufunuo.
Amen. Amen.
Viko vituo vingi sana kule Arusha, viko vituo vingi sana Moshi, lakini Mungu ambaye amechagua mje hapa, ninaamini baraka zitaendelea kumiminika kwa ajili yenu na kwa ajili ya huduma yenu na kwa ajili ya familia yenu, na Mungu tunaamini atawainua utukufu hadi utukufu.
Ni kweli. Ndio. Amen. Amen. Mungu awabariki. Natamka baraka kwenye mifuko yenu, familia zenu, maisha yenu. Mungu awakumbuke katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji, karibu wakate keki.
Yaani Neema unalisha watu wote leo. Leo Elisha hayupo.
Wow.
Fungua mdomo.
Fungua mdomo. Fungua mdomo. Fungua mdomo dada. Haya, kula, kula. Fungua mdomo.
Mpaka ashike mwenyewe. Hebu ashike.
Haya, kula wao. Haya, kula. Kula basi.
Mpaka keki. Sawa.
Na Mungu mwenyewe atahusika na nyinyi katika kila kitu.
Amen. Asante sana. Tunaomba tubariki kabla tujaondoka.
Basi pokeeni baraka ya Bwana.
Amen.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa neema ya baba yangu Prophet David Richard. Ni mengi tunaendelea kukutana nayo na tunajifunza kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi ni washukuru nyie pia watu mnaotutazama, nikiwa na mke wangu hapa, Prophetess Nancy Emmanuel Malisa. Tunamshukuru Mungu kutupa neema, maana sio wote wanaweza kufanya vitu kama hivi. Tumeingia pale, tumeambiwa watoto wengine waliachwa na wazazi wao kwa sababu wazazi waliona kama ni balaa kwenye familia zao, mikosi, visirani. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ana upendo usiokuwa wa kawaida. Tumekuta upendo usiokuwa wa kawaida. Tumekuta mama pale wameacha, na wao nafikiri wamezaa na watoto wao na familia zao, lakini wamejitoa kwa ajili ya kuangalia wale watoto ambao hawana akili kama mimi na wewe. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Upendo huu kufikia na ukuguse popote ulipo, na wewe uone umuhimu wa kuifanya na kuitenda hii kazi ya Bwana. Biblia inasema yeyote anayemkumbuka au kumtendea mdogo huyu ngaa hata kumpa maji kidogo aweze kunywa, Hakika thawabu ya huyo mtu imekwisha kuandikwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu kwa upendo na yote waliofanya. Thawabu yenu tayari Mungu ameshawapa. Amen. Mimi nasema kweli, thawabu yenu Mungu amewapa na atawazidishia, na msiishie hapa, iwe zaidi na zaidi na zaidi.